Hukmu ya kupiga ramli. Mimi hiyo ramli hata sijui upigwe hiyo, kunena kweli. Nimesoma tu sikia ramli ni kwamba uangalie ati sijui mimi nataka kusafiri, nisafiri Jumamosi au nisafiri Jumapili, safiri siku ambayo kwamba ndege ina nafasi. Mambo sijui uangalie siku gani. Wewe ramli yako iwe kuangalia bei, bei ndo ramli nzuri. Haifai kwa ramli. Yani wewe mategemeo yako mategemeo hii nyota yasema tufanye vipi? Tuoe. Kama wako watu namna hiyo. Ukitaka kuoa mpaka uende kwa mzee fulani sijui ambaye jina lako la mamako, kwani mamangu ndo atakaye kuoa, nitakaye kuoa mimi? Mamangu hataki kuoa, lakini wao kwambia nitaka jina lako, jina la mamako. Kwa nini? Hata kuangalia hiyo siku ya kuoa kwako ni nzuri au si nzuri. Hakuna siku mbaya ya kuoa. Hakuna siku mbaya ya kuoa. Ni kudanganyana tu. Kwani wale waoa kwa ramli pia hao watana haraka zaidi. Wallahi ndio watana haraka zaidi. Kuna na watu hawataka kupangana kuoana, wameishi mpaka kuhitimishana. Ni mtu to nana salama mzima, huna neno, una mume? Ah, sina mume. Twende nikakuoe, twende. Hakuna ramli, hakuna hata kutongozana. Twende nikakuoe, twende, wameoana mpaka wamehitimishana. Hamuyawahi kusikia hayo? Watele. Kwa hiyo kupiga ramli ni kitu haifai, ni haramu. Haifai kupiga ramli. Kwani unataka kupiga ramli nini? Ni hayo, ni mtu huyo, ni hayo atakuangalia. Nizanye kitanda siku fulani, sizanye. Wewe zanya, bora upate mteja tu. Kuna wengine pia mpaka gari hawawezi kuanza siku fulani. Nena, siku hiyo bwana usianze. Alokuambia siku hiyo haianzi gari nani? Tena na saa. Hey, akaambiwa na dereva ikifika saa 3:30 na dakika 2 piga start. La haula wala quwwata. Kadi gani hizi jamanini? We tawakkal ala Allah. Tawakkal ala Allah. Siku yoyote, mwezi wowote, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta watu hawafanyi harusi mfungo tano kabisa. Hakuna afanyao harusi mfungo tano kabisa, hakuna. Waarabu walikuwa hawaozeshani mfungo tano. Si haba sasa yao watu wameenda kizungu. Yao Disemba ikia mfungo, ikia Ramadhani kila mmoja ulalamika. Yaani huyuta. Sema imetuharibia hii Disemba kuja Ramadhani. Sema shukuru, vijana atakuwa hako skuli, watapata kufanya maibada, watapata kufanya taa, na hatutapata kuteza harusi. Kwani wewe teza siku ya Disemba? Lakini pia haiyambo siku hizi hakuna ile itikadi ya miezi. Wakati wa Mtume swalla sallam ilikuwa hakuna fungao ndoa mfungo tano. Mtume akataka kuonesha kwamba mfungo tano si mwezi mbaya. La taira wala hama. Hakuna tair. Yani tair Mwarabu alikuwa akitaka kufanya jambo humtukua ule ndiwa akamrusha. Akiruka upande wa kulia fanya. Ule ndiwa akiruka upande wa kushoto, miskini pengine ndiwa beo la kulia limekuwa la nguvu, ule akaenda kushoto, beo nena hufanyi. Mtume akasema hakuna hiyo. Akamuozesha Sayyidatuna Fatima, kumuozesha Sayyidina Ali, akanena mimi binti yangu huyu ni mpendao, nitamfanyia katika huo mfungo tano. Ona mfungo tano nyinyi mwenenao hakufanyiwa harusi, taozesha binti yangu, kuna la zaidi? Kisha akatwambia wala adwa, hakuna kupasana, hakuna ati mimi nina upele wewe ndo nipasa mimi mafua. Hana mimi ndo nilokuya nayo mwanzo, mmepaswa na nani? Maswahaba wakamwambia ya Rasulullah, sisi huleta ngamia ana upele, tukamweka kwenye ngamia hawana upele, wale wote na wao wakashuka na upele, si maana ni huyo amewapa? Akamwambia huyo mlomleta alompa yeye nani? Si ndio? Si utasikia kwenye nyumba mathalan mimi nimeanza upele, mara mwingine unasema yote ni huyu. Sasa na mimi yote ni nani? Si mimi ndo niloanza? Mtume swalla sallam akawafahamisha kwamba ule udhaifu uliopatikana kwa huyu mpaka akapatikana na haya maradhi ndio ulikuweko kwa huyu. Si maana ni yeye ametangamanishwa na huyu. Pale ninaposhikwa mimi na mafua na wewe ukashikwa na mafua, si mimi kwa mmekupa wewe mafua. Zile zidudu za kupigana na ile bakteria ya mafua zilipokosekana kwangu mimi ndio zilipokosekana kwa huyu. Kwa sababu ule upepo wa kuleta mafua watembea kwetu sote, lakini wengine wana nguvu ya kuweza kupambana vile vidudu vyao na ule upepo wa mafua hauwashiki. Mwingine yeye ni dhaifu, sasa yeye atasema ni huyu alonipa. La, si yeye. Manake nakumbuka kisa kimoya, kuna mbadui mmoja alikuwa una binti kinda la kisawa sawa.
Ukenda kuposa kwake, ana beberu melifuga, yani hulilea beberu la mbuzi, wajua wewe mahala pa mbuzi. Sasa mbuzi likiwa ni beberu leite lake, basi akanena mtu akitaka kumuoa binti yangu mwanzo mpaka alale kile chumba cha ule beberu mpaka asubuhi. Ukiweza kulala mpaka asubuhi ndo mahari hayo, kwamba wewe waweza kustahimili dharubu, au sio? Kila yao ikifika nusu saa mafua tayari. Mwambia bwana tosha. Kila yao amo waya, mwambia ingia huko. Mahari atakaye kukupasisha kuoa ni hoyo hoyo ndo anayepasisha kumuolewa binti yangu. Basi kikatoka chombo huko, mbadui kutoka huko majabalini akaya akiketi, baada ya nusu saa usikiwa ule mbuzi she, she. Yani mbuzi ameshikwa yeye na mafua, chuma kiketizie makini, ungoje asubuhi tu hapo wewe mke. Sasa kuna watu wengine ile nguvu kwao ile nguvu kwao ni strong. Tumefahamu ha? Kwa hiyo hizi ni zitu hazitakiwi, haifai kuitakidi kwamba kuna saa sijui fulani. Saa ya dua ndio Mtume swalla sallam ametuambia, na hakututaia, ametuambia tu siku ya Ijumaa kuna saa hafiki mja. Ona, hakutuambia msifanye mambo ila saa hiyo. Siku hiyo wewe, manake wewe saa zote siku ya Ijumaa omba Mungu asau yafiki hiyo saa. Lakini kwamba mimi sitokula mpaka saa fulani, sitooa, hata kuzaa wengine wataka pia asizae ila siku fulani. Utaweza mipangilio ya Mungu? Naam. Kuna swala lingine?